Niko wapi? We, mbona nimelala ndani?
Mwanaume ameenda wapi? Kinyonga! Sasa ameenda wapi sasa? Kinyonga! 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 Mume wangu! Mume wangu Kinyonga! Sasa ameenda wapi jamani? Sasa nimechoka jamani. Sasa mwanaume ameenda wapi sasa? Afu mlango wenyewe ulikuwa umefungwa. Amepitia wapi sasa? Mume wangu!
Mke wangu.
Mume wangu uko wapi? Mume wangu uko wapi? Niambie mume wangu uko wapi?
Mke wangu.
Basi sikuelewi.
Yaani hapa sielewi kabisa.
Ulikuwa wapi mume wangu? Mbona nimeamka haupo na umepitia wapi mlango ulikuwa umefungwa?
Mimi mwenyewe sielewi mke wangu. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua tumelala ndani. Lakini nimeshangaa najikuta sehemu ambayo sielewi. Najikuta niko juu ya mti. Yaani nimenusurika kabisa mke wangu.
Acha basi. Acha masiara.
Yaani hapa sielewi kwamba huku juu ya mti nimefikeje fikeje.
Ona. Niambie basi mume wangu ukweli, ulikuwa wapi?
Sijui.
Umepitia wapi?
Yaani mimi mwenyewe sielewi. Yaani hapa mke wangu mimi nishachanganyikiwa hapa nilipo.
Sasa kuna shida gani sasa mume wangu? Au sasa hivi kuna nini?
Yaani sijui, yaani hapa sielewi.
Hivi kweli mume wangu mimi nitaamka tu huko kitandani, mlango umefungwa, nakutafuta sikuoni na umepitia wapi? Kila sehemu sikuoni, nimekutafuta sikuoni mume wangu.
Mke wangu hapa sielewi. Hiki kijiji watakuja kutumaliza. Nimeshaona hizi ni nguvu za giza. Haiwezekani mimi nilale ndani na kuja kushtukia niko juu ya mti. Hebu cheki nilivyochafuka.
Wewe. Hivi ni kweli mume wangu?
Hebu cheki. Hebu cheki.
Ila kweli mume wangu. Hivi ni kweli mume wangu?
Hebu cheki. Yaani hebu cheki nilivyochafuka. Yaani hapa sielewi kabisa mke wangu.
Ni kweli mume wangu.
Mke wangu.
Ndio nimegundua kitu. Ni wale wale wachawi walioingia kwenye hiki kijiji. Ni wale wachawi walioingia kwenye hiki kijiji. Sasa mume wangu tunafanyaje sasa kusuluhisha hili?
Yaani hapa sielewi kabisa mke wangu.
Kwanza mimi mume wangu hapa yani nimechoka, unajua kuchoka.
Cha kufanya mke wangu, ili swala siwezi kulifumbia macho. Kwa sababu kama wamenichukua ndani, wananilaza juu ya mti na sielewi nimeendaje endaje, sijui wamenibebaje bebaje. Hapa inatakiwa tuwe makini. Naomba tuende kwa mchungaji.
Mume wangu.
Tuende kwa mchungaji atuombee.
Twende kwa mganga.
Mganga hamna mke wangu.
Sikia mume wangu nikwambie.
Mganga, waganga mimi siwaamini.
Twende kwa mganga. Aya, mchungaji unamwamini vipi?
Mchungaji yule ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mchungaji akishatuombea tu, wachawi hawawezi kutuangia wala hawawezi kutufanya chochote.
Sasa sikiliza mume wangu nikwambie. Unaona tukienda kwa mganga, leo hii matatizo yataisha kabisa.
Mke wangu, waganga ni waongo waongo. Waganga wale wanataka pesa. Waganga hawana lolote. Wale wanataka ni pesa tu. Lakini mchungaji tukishaenda yule anamtumikia ni Mungu. Mambo ya waganga siyaamini kabisa. Waganga kwanza ni washenzi. Yaani waganga waga, yani wewe acha tu.
Sikiliza mume wangu, twende tu kwa mganga. Unajua tukienda kwa mganga, twende kutatuliwa matatizo yote, alafu na anayetusumbua tutamuona.
Shida yako wewe mke wangu wewe, Waga unawaamini sana waganga wewe.
Giza tu mume wangu. Mume wangu, kumbuka wanatusaidia. Hata pia wenyewe wanamtegemea Mungu.
Basi mke wangu, kwa sababu na waganga wanamtegemea Mungu na kwa sababu nakupenda sana mke wangu, haina shida.
Kweli mume wangu.
Vaa nguo basi twende.
Haya mume wangu, ila mume wangu umechafuka. Sasa na wewe unatakiwa ujiandae mume wangu.
Yaani hapa hao wachawi ni watu wabaya sana.
Haya.
Wachawi ni washenzi kabisa.
Yaani ni wajinga, wamevamia kijiji.
Yaani washenzi, washenzi sana wao.
Yaani mume wangu, ngoja sasa nikajiandae.
Haya.
Sasa unatakiwa mume wangu ujiandae sasa.
Haya. Ngoja tuvae sasa tuondoke. Wachawi sio watu wazuri hapa duniani.
Yaani hapa najiuliza, yaani sipati jibu kabisa. Yaani hapa tuko wawili tu, nilikuwa namtegemea mdogo wangu. Sina mama, sina kaka. Mdogo wangu na siku nne simuoni. Yaani mimi sijui nilimkosea nini Mungu. Kwa nini kwangu tu? Kwa nini kwa wengine isiwako? Mdogo wangu sijui aliko. Siku nne zote ndio namtegemea. Sina mwingine. Sijui niende wapi mimi. Mungu niangalie na mimi. Nimebaki peke yangu, sijui mdogo wangu aliko. Nilikuwa nikimuona ndio nafurahi moyo wangu, kwa sababu ndio ulinzi wangu alikuwa amenibakizia mamangu. Sina msaada mwingine. Ngoja niende nikamtafute, sijui nitamwonea wapi.
Isaac on the beat.
Mke wangu mbona sielewi? Mbona tumeshazunguka, mbona sasa mganga mwenyewe simuoni?
Yaani mganga alikuwa tu hapo mbele.
Unajua mke wangu, hili swala wewe ndio umesababisha iwe hivi. Mimi nimekuambia tuende kwa mchungaji. Ukasema tuende kwa mganga.
Hamna mume wangu.
Sasa tumeshazunguka mara ngapi?
Hamna mume wangu, sijasababisha. Njia ndio ilikuwa hii hii, lakini mimi nashangaa mume wangu kila tunapoenda tunarudi hapo hapo, tunaenda tunarudi hapo hapo, njia haionekani. Sasa hata mimi mume wangu sielewi. Sielewi kabisa mume wangu kiukweli.
Yaani mimi hapa nimeshachoka kabisa. Yaani nimeshachoka.
Mimi mwenyewe mume wangu sawa nimechoka, lakini sasa kweli mume wangu hata mimi sielewi njia kabisa. Yaani njia ilikuwa hapa hapa jamani.
Hebu tupite hii njia tuone. Hebu tuende huko. Pite hii njia.
Hakuna njia huko mume wangu, iko wapi sasa?
Eh?
Tunaona huko hamna njia. Jamani, jamani, nimechoka yaani.
Nishachanganyikiwa bana. Basi tupite hii njia, tupite huko.
Iko wapi sasa njia mume wangu?
Tupite hapa basi. Hebu tuende huko tuone.
Sasa njia.
Hapa.
Mimi nimechoka.
Hebu mke wangu.
Nimechoka.
Sasa wewe ndio umeniambia tuende kwa mganga. Alafu umeshaanza kusema umechoka.
Sasa mimi nashangaa njia haionekani, tunaenda tunarudi pale pale, tunaenda tunazunguka hapo hapo.
Sasa wewe mke wangu, kama unasema njia hauioni, Sasa mimi nitaioneje wakati wewe ndio mwenyewe?
Yaani mimi mume wangu kwa nimechoka.
Mimi
Sawa, sawa mimi mwenyeji lakini mume wangu njia yani njia hapo hapo tena yani mimi mume wangu kiukweli nimechoka. Yaani nimechoka. Yeah.
hebu jikaze.
Yaani sielewi kwa kweli. Yaani nimechoka kabisa, yaani nimechoka.
Jikaze twende huko kwanza. Tupite ile njia tuone.
Njia gani mume wangu?
Ah, tupite ile njia.
Sasa njia ile ile yani njia ipo.
Jikaze. Sasa mke wangu wewe mwenyewe ndo unanishauri tuende kwa mganga, halafu naanza kusema sijui umetoka.
Tunapita pale pale, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi pale pale ah. Sawa mume wangu lakini sasa mimi sielewi sasa.
Twende mpaka tumuone mganga.
Nishachanganyikiwa kabisa hapa.
Ah, wewe jikaze. Yaani sasa mke wangu nini kinachoendelea?
Naam.
Mbona sielewi?
Niulize na mimi nikuulize. Maana hata mimi sielewi kabisa. Kwanza hapa nimeshachanganyikiwa, nimechoka. Unajua kuchoka? Maana tunazunguka tunajikuta pale pale, tunazunguka tunajikuta pale pale. Kiukweli mume wangu nimechoka, nimechoka kabisa.
Sasa wewe mke wangu, mimi nimekuambia tuende kwa mchungaji ukakataa.
Kiukweli mume wangu nimechoka.
Sasa hapa itakuweje sasa? Njia yenyewe tumeshaiko. Sasa hata nyumbani utarudi.
Sasa jamani, yani
Sasa unafikiri huu msitu wote, huu msitu jamani, si tutafia hapa? Sasa njia tutaiona wapi ya kuturudisha hata nyumbani?
umeshaanza kunitisha sasa mume wangu. Tena tutafia hapa na wewe na hiki kijiji kilivyoharibika tena unasema mambo gani hayo mume wangu jamani?
Sasa ukishakosa njia sasa mke wangu utafikiaje nyumbani?
Majinga nimeyapoteza yaone.
Mke wangu.